Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Naam, ni kipindi cha pili katika msimu huu wa Eidul Adha. Ni siku za kuchinja Ni siku za kuchinja na ni Idi ya kuchinja.
Kabisa.
Shekhe, tumemaliza na hatujaumaliza, hatuwezi kuumaliza utata huu, lakini mimi nimetoa mazingatio makubwa na moja katika kipindi kilichopita ni kwamba tuwe na ikhlas, walimu wale mashekhe wale wanaosimamia taasisi ambazo shekhe amezungumza, sababu wao ndo wana wafuasi wengi, waweze kuwa kila wakizungumza jambo, kila wakitoa maamuzi ya kuwafikishia waumini wao, walitoe wakijua kwamba hapa kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama aelewe kwa lile analolizungumza kabisa kuwa Mwenyezi Mungu atamlipa ama atamwadhibu kwa lile ambalo analizungumzia, si tu kufuatilia eti Abubakari bwana, mimi ni mshikaji wangu na tunajenga taasisi naye, yeye anamfuata maulidi na yeye ndo ananileteaga asilimia kubwa ya hela zinazoendesha taasisi, haiwezekani mimi niende kinyume naye. Hapo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nadhani tutajibu maswali makubwa makubwa.
Sawa sawa.
Tuache hiyo.
Tuache sasa, tuje katika siku nyingine leo nadhani kuanzia hapa sasa sote tuko katika masiku ya Idi, tuko katika masiku ya kula nyama, masiku ya kuchinja.
Kabisa,
Ndio. Sasa tupo hapa kuangalia hii sherehe, hizi siku ambazo zipo hapa tunazisherehekea vipi? Naam, tushaingia katika masala ya kuchinja. Kuna watu bado hawajachinja, kuna watu uwezo wanao, lakini masala ya kuchinja ni jambo
anaona kama ni jambo la kawaida, sababu gani nichinje mimi bwana?
Bas, kwa sababu gani nichinje? Kuna umuhimu gani wa kuchinja? Na je, ni lazima ama ni khiari? Kwa sababu haj ni nguzo katika nguzo. Sawa? Yani walau mara moja. Lakini mtu anasema mimi nimechinja mwaka jana, si inatosha?
Si inatosha.
Haji yenyewe ni mara moja katika umri. Je, sasa mimi nalazimika vipi wakati nimechinja mwaka jana?
Mbona tunasumbuana katika
masala haya tunataka tuweke wazi. Na je, sherehe zetu tunatakana ili Idi iwe Idi. Kuna watu leo ndo wanakwenda mabichi, leo ndo muziki inafunguliwa. Siku ya Arafa ilikuwa kumetulia, Sheikh Lumu. Watu wote kila mtu rabbi rabbi, kila mtu na Mola wake. Lakini tunapoingia na wasanii leo kutajaa wapi na wapi, yani hizi ndo siku hizi
mpaka utakuta ngoma ndani za baa leo ndo zitapanda sauti, watu wateja watakuja wengi. Na mimi nakuhakikishia kuwa leo ukienda uliza, ukienda fanya ihsaiyati kwenye mabaa nyingi, utakuta leo wamenunua bidhaa nyingi sana.
Unaona sasa,
Na si Christmas ama si New. Leo bia leo zimenunua, zimewekwa stock, zimeongezwa leo.
Ndio. Bilaks pia ukifanya research ya msikitini pia utakuta kuwa watu Siku ya Arafa watu waliswali, walikuwa wacha Mungu wote, kwa sababu ile kila mtu anang'ang'ania.
wamepungua. walikuwa wengi,
Sheikh, mtu tuanzie hapa kwanza, katika tutakuja kuizungumzia swala la kuchinja baada hili, lakini kule kuwa mimi nimefunga Arafa, mimi alhamdulillah Allah amenijalia, kwa mfano nimefunga mwaka uliopita Arafa, yani thawabu zake wanasema unasamehewa mwaka ujao na mwaka uliopita. Sasa mimi nimefunga mwaka jana, nimefunga mwaka huu, yani na nimeifunga ninavyoifahamu mimi vizuri.
Kumaanisha mimi niko sawa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na ninavyodhania mimi niko sawa. Kwa hivyo nikichoma choma kidogo hapa, ni kama ni mlevi nikalewe,
Si nitakuwa nimemaliza,
nishamaliza Arafa Sheikh, nimesamehewa madhambi mimi, niko sawa, nataka kusherehekea Idi.
si nimefunga, nimesamehewa. Na hiyo
Nisherehekee vipi? Nitapiga mziki ninavyotaka, nitakwenda sehemu ambazo ni haramu kwenda, mathalan nitafanya mambo ya haramu haya yote, kwa sababu fi nihaya mimi nishasamehewa mwaka huu, nishasamehewa madhambi.
akili yangu imeniambia kwamba mimi nimefunga,
Ama na natumia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa nitasamehewa mwaka ujao.
Nijifunge funge tena sababu gani shekhe?
Sababu sawa, fursa mimi nazitumia, lakini pia manake na upenyeo hapa. Sheikh, tuanzie hapa kwanza
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba'd. Mashaikh zangu, kwa kweli mnayoyazungumza ni mambo ambayo tupo kwenye furaha, ingawa baadhi ya wakati na unayoyaona huko mitaani yanahuzunisha na kusikitisha.
kabisa.
Tuelewe kwamba si kila mfungaji funga yake imekubaliwa.
Allah.
Kwanza hilo tuliangalia.
Subhanallah.
Na si kila mtenda ibada kwamba ibada yake imefanya nini, imekubaliwa.
Hata ukajitahidi vipi Sheikh? Nimekubaliwa.
Sheikh, lakini tunaambiwa kuwa yani vile tutakavyomdhania Mwenyezi Mungu ndio vile matokeo yatakuwa. Mimi nimemdhania kwa nimefunga vizuri na Mwenyezi Mungu amelikubali.
Ndiyo maana nikasema kwamba si kila. Nasema kwamba inawezekana kwamba dhana yako ikawa kweli umemdhania kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, ni kweli umemdhania hivyo unavyozungumza?
Oh.
Kwa sababu kuna ile kudhania kwamba nadhania hivi, lakini ikawa kwamba nafsi yako haikudhania hivyo. Wewe unasema umedhania hivyo, lakini nafsi yako haikudhania hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala anasema kwamba ruba saimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash wa ruba qa'imi laysa lahu min qiyamihi illa at-ta'ab was-sahar.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanallah.
Huenda mtu anafunga lakini hakuna chochote alichokipata isipokuwa ni nini?
Tabu.
Isipokuwa ni njaa na kiu. Na huenda mtu akasimama usiku tarawehi, qiyamul laili, lakini hana chochote alichokipata isipokuwa ni tabu na kukesha.
Subhanallah.
Sasa ishara za kwamba wewe ni umefunga hiyo Arafa ambayo ni ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia na yanayokuja, ishara yake ni wewe kwamba kuwa unaendelea kuwa mtiifu. Lakini ukiona tu kwamba wewe bwana wewe unacho baada ya kumalizika Arafa umeanza tena kuwa si mtiifu, yani dalili kwamba hiyo funga yako haikuwa chochote. Ni dalili tosha kabisa, ni dalili tosha.
Ndio, ndio.
Mtume sababu hii Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe madhambi yake aliyotangulia na aliyokuja.
Ndio. Ndio kabisa.
Sisi na sisi tumepewa hiyo fursa kuishi nayo, isipokuwa yetu sisi inatakiwa ituwe chaji mwaka kwa mwaka.
Mwaka kwa mwaka, ndio.
Mwaka baada ya mwaka.
Sasa inatakuwa hivyo kwamba ni recharge kila mwaka, recharge kila
Ndio.
Unachaji.
mwaka, recharge. Na hii fursa ili tuishi tuwe kama vile ambavyo hali aliyokuwa inafanana na hali aliyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi
Mtume
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha siku moja alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyopata
sallallahu alaihi usiku.
tabu mpaka anasimama mpaka miguu inavimba. Akamwambia, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Allah alishakusamehe madhambi yaliyotangulia na yanayokuja, ni kwa nini upate tabu?
Kabisa.
Mtume alisema afala akuna abdan shakura.
Shukran, ndio.
Hivi sasa mimi kwa huku kufanya huku kwamba kuonesha kwamba mtu baada ya kuwa ameshafunga, dalili tosha kabisa, dalili inaashiria kabisa kwamba mtu amesamehewa madhambi yaliyotangulia na madhambi yanayokuja, ni hili suala la kuonesha kwamba mtu anaendelea kuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona tu kwamba we baada ya Arafa tu ndani ya Idi unaanza tena kufanya yasiyofanya, elewa kabisa ni dalili tosha kuashiria kwamba hiyo Arafa yako
Arafa yako ilipita kama maji.
Mambo mabaya.
wewe ulikaa na njaa tu na wala huna ulichofanyia ulichokifanya.
Subhanallah. Sawa sawa Sheikh.
Kwa hili ni jambo ambalo kwamba tunapaswa kuja. Sasa tunapokuja kuingia kwenye swala la Idi tuelewe kwanza, na hapa mmegusia vitu ambavyo naziomba sana taasisi za Kiislamu.
Tena tunawarudilia tena.
Naziomba sana taasisi za Kiislamu katika nchi zetu za Afrika Mashariki na nyingineyo ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, kwamba ifike mahala tuache huu taasisi, tuwe na kauli moja Kwamba hatutaki idi zetu zinasibishwe na jambo lolote lile ovu.
Aha.
Aha, safi sana Sheikh.
Yaani tufike sehemu
Allahu akbar.
Tufike mahala hapo kwamba tuseme bwana, tukubaliane kwamba sisi idi zetu hazipasi kunasibishwa na jambo lolote lile ovu.
hilo. Tukubaliane kabisa. Jambo letu hili.
Mtu kwa sababu leo imefika mahala mtu unasikia matangazo kwamba kwa ajili ya mkesha wa Idi tutafanya, kwa ajili ya hivi Idi
Ehe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
tutafanya. Huu ni utovu wa adabu, huku ni kutuchokoza Waislamu,
Mm.
huku ni kutuingilia kwenye dini yetu. Iko kwamba mtu ameamua kufanya maasi, sisi hatuna nguvu za kumzuia kufanya maasi, lakini asije akafika mahala ananasibisha na ibada zetu sisi.
Kabisa. Lakini sasa zisije ijtihadi.
Okay.
Huyu ni mchokozi huyu ambaye anafanya jambo analolifanya ovu, halafu yeye analinasibisha na ibada yetu sisi.
Unatukosea adabu.
Huu ni uchokozi wa hali ya juu. Kwa hiyo nachokitaka, natumia fursa hii kwamba taasisi za Kiislamu zifike mahala katika nchi mbalimbali. Kenya wana taasisi za Kiislamu. Ikiwa watafika mahala kuna watu wanafanya utaratibu wa namna hiyo, hatuwezi katika nchi kama hizi ambazo si za Kiislamu, hatuwezi kuwazuia kwamba watu wasende bichi wakafanya naofanya,
Mm. Eh. Eh.
Hatuwezi.
wameamua kwenda, wamekwenda, lakini wasinasibishe kwenda kwao na idi yetu.
Wewe.
Kwa mfano hata bia unasema kwa sababu ya Idi basi nunua moja utapata nyingine kwa bure bure.
Ehe. Utapata nyingine mbili.
Sasa yote haya, huu ni ufedhuli, ni jeuri hii.
Subhanallah.
Hii ni ufedhuli na jeuri ambayo wanatufanyia hawa wanaofanya haya.
Mm. Na Muislamu utamwona anakwenda
Au mtu anasema kwamba tuna kwa ajili ya kusherehekea Idi basi miziki hii ndio inafanya nini? Inapigwa.
inapigwa ama inatolewa.
Hii ni jeuri, ni fedhuli ambayo haipaswi sisi Waislamu kunyamazia.
Kuna tamasha kabisa.
Tunatakana kila mmoja, huu ni munkar.
Oh, ndio.
Unanasibishaje muziki wako, unanasibishaje uchafu wako na Idi?
Kweli.
Kwa hiyo ninachotaka kwamba taasisi sawa ni kati, tunarudia kusema kwamba uwezo wa kumzuia mtu asifanye anayofanya hatuna, uwezo huo hatuna, lakini asinasibishe hili.
Hatuna.
Tunalo uwezo tukiamua wa kusema kwamba mtu asinasibishe uchafu wake wa aina yoyote yule akaunasibisha na Idi, kwa
Ndiyo kabisa.
Sawa sawa.
sababu Idi kwetu sisi ni ibada.
Ndiyo.
Mm.
Kama ambavyo mtu atakikana kunasibisha na watu dini za watu wengine, asinasibishe vile vile na nini na dini yetu.
Na dini yetu sawa.
Hili ni jambo ambalo tunapaswa kuzingatia.
Tunakuunga mkono Sheikh.
Jambo kabisa.
Mnaliunga mkono, basi tuungane katika hili na tuwakumbushe wenzetu kwamba tulifanyie kazi hili, tulifanyie kazi bila shaka.
Inshallah.
SUPKEM Kenya, bila shaka BAKWATA, BASUTA, JASUTA na taasisi nyingine, Hayatul Ulama, Baraza la Ulama, wote washirikiane kuhakikisha kwamba jambo kama hili wanafanya nini, tuna
Ndio. Mm. Mm.
Tumeungana pamoja walau.
pamoja, tunalipiga vita.
Tunaungana pamoja.
Hili la kwanza.
Sawa sawa Sheikh.
Lingine ambalo kwamba nakwenda hapa, tuelewe ndugu zangu katika, naam, hakuna shaka yote kwamba siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ambayo tunatakiwa kufanya nini?
Ni siku ya furaha ndio.
Tufurahi.
Furaha ndio.
Tuna siku ambayo ya kula vizuri na vinono zaidi, ni siku ambayo ya kuvaa vizuri, ni siku ambayo ya kutoka.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini tuelewe kwamba katika Uislamu furaha ina mipaka yake, huzuni ina mipaka yake,
Allah.
Sawa sawa.
uchungu una mipaka yake, utamu vile vile nini una mipaka yake.
Mm,
Sikufurahi vile unavyotaka.
Sio furahi mujarrad wa kudada, hapana. Furahi kwa namna ambavyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuruhusu. Furahi katika maeneo hayo.
Mm.
Kama ambavyo kwamba mtu anapatwa na msiba, anapatwa na msiba, anapata huzuni, lakini huzuni yako ina mipaka,
Isipite.
Sawa sawa.
isipite, isifike mahala sasa sheria inafanyika kataza. Unafurahi, furaha yako lazima ichunge hiyo mipaka ya furaha. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwamba ni cha msingi cha kuzingatia. Lingine la kuzingatia haraka haraka hapa, kwa sababu ni siku tunasema kwamba ni za kula, ni za kunywa, na siku hizi tunaidi siku nne.
Ndio kabisa.
Sheikh, kuna vijana wanaokusikia hapa saa hizi wanasema mbona tunafinywa finywa sana ndani ya Uislamu huu?
Sasa sisi tutafurahi lini ama tufanyeje sasa?
Mbona Sasa tusiende bichi, tusinywe pombe, tusiende kwenye tamasha, mziki pia tusiusikie.
Umetoa tusiende bichi sasa tufurahi vipi sasa sisi
Sasa ndio furaha gani mnaizungumzia hapa Sheikh?
tukae
Nimezungumza kwamba Idi hii ni siku ngapi?
nne ndio.
Siku nne. Kuna baadhi ya nchi wanapata siku mbili, kuna baadhi ya nchi wanapata siku Siku moja.
Ndio.
Nakumbuka Tanzania nafikiri kama ni siku moja.
Ni siku moja ndio.
Hata siku moja vile vile niliwahi kushauri siku moja nikasema vile vile taasisi za Kiislamu zingeshirikiana vile vile.
Ziungane.
Mimi napenda sana kutumia hizi taasisi kwa sababu wao wanaweza kuwa na watu katika nchi zilizoendelea, nchi mbalimbali huko kuna watu ambao kwamba wanajihisi kwamba wao ni wanyonge, kule zile takatulati zao zile taasisi zao zile ndio wanazifanya ni nini grupu za kujipatia haki zao katika nchi kama zile.
Wao ndo wanadhibiti. Kabisa kabisa.
Ndio, ndio.
Sasa ifike mahala kwamba hizi taasisi isiwe ni taasisi tu za kujiendesha, taasisi ambazo kwamba zinafika mahala masalihi ya umma wa Kiislamu yanapatikana kupitia taasisi hizi.
Ndio.
Allahu akbar.
Umma kama umma.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba mimi pia katika hali kama hii nisema kwamba kwa mfano katika nchi kama Tanzania Eid al-Fitr tunapata siku mbili, lakini Eid al-Adha tunapata siku moja.
Na ndo mwanzo wa ikhlasi hapo.
Kiasili hii ni Idi kubwa hii ya kufurahi zaidi, ya kufurahi zaidi.
Kinyume yake.
Tungepata siku za zaidi kufanya nini? Kuweza kufurahia katika siku
Ndio.
Ndio, ndio.
kama hii. Na mimi niliwahi kushauri huko, nikasema kwamba baadhi ya viongozi hizo wa taasisi hata wangeomba, sisi kuna baadhi ya sikukuu nyingine tunapewa mapumziko ambazo sana hazina ulazima wa mapumziko, hata tu kama tukipewa ni sikukuu lakini hazina.
Mfano
Kwa mfano vile sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu tungechukua siku ile tukaiweka hapa, au siku kama ile siku ya nini ya Maulidi, watu wangeshereheka, lakini si kama siku ya nini ya pumzika.
eti
Hata hasa maulidi mengi yanafanyika wakati wa usiku.
Muziki. Ndio.
Watu lakini ikawa kwamba zikakusanyika hichi kipindi ambacho kwamba ni cha nini, ni cha Idi, kwa sababu watu
Ni cha Idi chenyewe sasa.
tunaongezewa masiku hapa ya kuweka kule sema ambako hakufai.
zikaongezeka badala ya kuweko kule zikakaa katika eneo hili. Sasa hili sasa mnapokuja hapa kuzungumza kwamba hivi tunafurahika vipi?
Sasa. Kabisa.
Tunafinywa finywa sasa.
Baada ya kufinywa finywa ama baada
Baada ya kufinya finya, wala Uislamu haumfinyi mtu kama ambavyo watu tunadhania.
Sheikh, haukufinywi vipi? Na kwanza tumekataa enda beach, tumekatazwa kunywa pombe, tumekatazwa kwenda kwenye matamasha za mziki pia tumekatazwa. Mwingine kula tu shekhe, kula si unakula kila siku shekhe.
Shekhe wangu, kwenda bichi wala hakukatazi. Haikatazi kwenda bichi.
Allah.
Watu waende bichi kama ni waenda bichi, isipokuwa tumesema kuzingatia nini?
Mipaka.
Mipaka. Kwa mfano katika nchi kama Tanzania kuna kitu kinaitwa Islamic Club.
Zipo.
Islamic Club.
Ndio.
Na nchi nyingine. Maeneo haya watu ambao kwamba huwa wanatoka watu wakaenda wakakaa katika sehemu zao ambazo kwamba watu na familia zao wakakaa katika sehemu zao na wale jambo ambalo kwamba halina tatizo katika nini, katika sheria, maadamu mipaka inafanya nini, inachungwa, hakuna tatizo.
Inafuata. Ndio.
Mtu mwingine atakwambia ni sherehe gani ya bila kupiga mziki shekhe?
Sasa mziki ni starehe.
Wanasema ndio ni starehe.
Ni starehe kwa mtu ambaye kwamba mziki ni starehe kwa mtu ambaye kwamba tuseme
Shekhe, utarukarukaje utafurahi? Sababu watu wengi wanajua kufurahi ni kurukaruka, kucheza. Utachezaje bila mziki shekhe?
sasa wewe sasa shekhi wangu kurukaruka ndio furaha.
Safi, tunakataa hizo miziki ambazo mnasema hizi za kawaida, na walau hiyo taarabu shekhe.
Nasema hivi hiyo huku tu ndio furaha, hiyo ndio sherehe.
Turu turu turu. Watu wengi wanakuta hivyo shekhe.
Mbona kuna sherehe nyingi watu wakufurahi, kuna mambo mengi mtu akufurahi.
Watu walau tuachieni hii, walau tuachieni hili jamani.
Hivi
Lile la taarabu walau.
taarabu hivi shekhe wangu, katika hali hizi ulizokuwa nazo, mambo uliokuwa nayo mangapi wewe? Basi waache akina mama huko wapige nini? Wapige dufu. Nyinyi chezeni michezo yenu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamecheza, mbona?
Vipi bila mziki shekhe? Wamechezaje bila mziki?
Wamecheza michezo mbalimbali bwana.
Michezo. Ndio, ndio.
Akina mama wamecheza, wamepiga madufu yao huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia waacheni wapige nini? Wapige dufu zao. Akina mama. Akina baba walikuwepo ndani ya msikiti, tena wamecheza ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanacheza michezo mbalimbali ya kurukaruka nini, wanacheza hiyo. Sasa
Si mpaka mziki manake.
sio mpaka mziki, kuna michezo mingi watu wanacheza.
Sio mpaka muziki.
Leo hii katika nchi yetu kuna maeneo mbali watu mbona wanafurahi, wana michezo sio ya kufukuza kuku, ya kufanya nini, ya kufanya michezo mingi tu watu wanafurahi.
Okay.
Isipokuwa ni kuchunga, tunachozungumzia ni kuchunga nini?
Mipaka
Mipaka ya sheria.
Mipaka.
tusiyavuke.
Bado kuna maeneo mengi ya kufurahi, ya kucheza, bado yapo maeneo mengi tu ya kucheza.
Okay, sawa sawa.
Watu wakapanda farasi, watu wakapanda ngamia, watu wakashindana mbio, yote haya ni mambo ambayo kwa mfano yapo uwezekano wa kufanyika hayo.
Ndio, ndio, ndio.
Kinachotakikana tuzingatie nini?
Utaratibu
Utaratibu.
Okay.
Basi.
Sawa sawa. Sheikh, tuje katika bado tuje katika masala sasa ya kuchinja. Sababu hapa napo ndipo panapo
Hakuna Idi hii bila kuchinja. Na kila siku watu wakifikiria eti watu wanajua, unagundua kuwa kabisa watu hawajui.
hawajui. Tuje tuzungumzie swala la kuchinja baada ya mapumziko, kwa sababu ni swala muhimu sana katika kipindi hiki.
Ndiyo, ndiyo.
Mpenzi mtazamaji, tupate tama la maji kidogo tu, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Ndiyo, karibu mpendwa mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi cha pili hiki cha Umande wa Idi, ambazo ni mfululizo wa vipindi vinakujia siku hizi za Idi hasa. Shekhe, tunazungumzia ahkamul udhiya, lakini maanake hukumu za kuchinja. Lakini kabla hatujaenda hili jambo la takbir, nimeambiwa ama nimesoma kwamba ni jambo muhimu sana hizi takbir kuweza kuziongeza siku hizi za Eid, hizi hasa zile siku za Eid, nadhani hata na siku ya Arafa. Wengi wetu tumeshaacha, wale watakaofikia hizo siku za Arafa wao wanakumbuka, lakini jambo kama vile tunalipuuzia na kama vile halina yani hatulipatie umuhimu wake.
Kabisa kabisa.
Na nilivyosoma ni kama vile ni jambo muhimu sana hili takbir, kama tahlili na jambo lingine hili.
Na pia watu wengi wanaisoma tu baada ya swala kulingana na imamu atakavyo msikiti, imamu atakavyosema peke yake.
Basi ni kama vile ni jambo la msikitini tu.
Yeah, swala la takbira kweli, hizi siku nne ambazo umesema sehemu ambazo tuko ndani yake.
Ndiyo,
Je, tunafaa ni wakati wowote, ni wakati wa swala peke yake, ama ni Idi peke yake?
ama ni msikitini tu pale.
Baada ya kuswali basi tumemaliza masala ya takbira, Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunapozungumzia kuhusiana na swala la takbir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea fadhila za siku hizi 10, akaelezea kwamba ni siku ambazo tukufu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema kwamba siku hizi matendo bora, matendo mema hupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wakati mwingine wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema basi kithirisheni sana, faakthiru min tahlili watakbiri watahmid, zidisheni sana tahlil kusema la ilaha illa Allah, zidisheni sana kusema Allahu akbar, zidisheni sana kusema alhamdulillah. Na tukumbuke kwamba wakati tunazungumzia Arafa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahali akasema kwamba khairu dua dua yawm Arafa, dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa.
Mashaallah.
Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na bora zaidi ya tamko la kulitamka ambalo ndo lisema mimi pamoja na manabii kabla yangu, Mtume anasema basi ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo swala la dhikri ni swala ambalo kwamba huwa nazungumza wakati mwingine kwamba nasema ni ibada tukufu kupindukia ambayo imehamwa katika maisha ya kawaida, isipokuwa watu wachache sana ndio wanajishughulisha nao.
Sana sana sana.
Asili inatakikana kwamba ndimi zetu ziwe siku zote ni mbichi kwa kumtaja Allah subhanahu wa
Allah.
Wengine wanasema eti nitaonekana chizi barabarani, mimi nazungumza na mimi mwenyewe.
ta'ala. Hili ni jambo ambalo ni ibada tukufu mno, ambayo pengine useme kwamba hakuna ibada ambayo unaambiwa kwamba uzidishe sana kama ibada ya dhikri.
Kama hii hapa.
Siku zote nasisitiza kwamba tuzidishe, bali mimi siku moja nimekaa nikatafakari, nikaumia sana, nikasema nilipopitia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba akizungumzia Wanafiki akisema kwamba wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa uchache sana.
La qalila we.
Sasa ukija ukiangalia mwisho, najiangalia mimi hivi muda mimi ninaotumia kumtaja Allah ni upi? Ni upi mimi?
Utajikuta nao umekuwa katika wale qalil.
Mara moja unaweza kuona kwamba wewe ushaingia kwenye grupu, wallahu almusta'an.
Kabisa.
Kwa hiyo kipindi hichi, lakini siku za ziada Mtume atuambia kwamba tuzidishe siku zote hizi 10, isipokuwa sasa kuanzia jana, kuanzia siku ya Yaumu Arafa baada ya salati ya subhi, hapa kuna dhikri maalum, takbiri hizi ambazo zinakuwa kila baada ya nini?
Ndio.
Baada ya sala. Hizi zinaendelea na kwa sauti mpaka alasiri ya mwisho ya siku ya nini? Ya tashrik.
Tuishie msikitini tu.
Dhikri kama dhikri hizi zinakwenda tokea mwanzo. Mtu wakati wowote anafanya nini? Anataka. Bali baadhi ya masahaba alikuwa kipindi hichi cha masiku haya alikuwa akipita mtu barabarani, sokoni, akiuza, akinunua, anafanya nini? Analeta takbira. Kwa hiyo ni kuzidisha kuleta takbira, lakini kuna takbira maalum ambazo hizi zinaambatana na nini? Na sala za faradhi.
Na swala ya Eid. Aha.
Sala za kila baada ya sala inaendelea, kila baada ya sala zinaendelea.
Ndio, ndio, ndio. Zinaendelea.
Sawa sawa Sheikh. Shukran sana kwa hili. Sasa tuje katika masala ya kuchinja Sheikh. Kuna taratibu gani ambayo tumewekewa katika masala ya uchinjaji? Ni siku ambazo watu wanazipenda sana katika masala ya kuchinja, lakini kama nilivyotangulia kusema, mtu inawezekana akasema mimi nishachinja mwaka jana, kwa hivyo je, imekwisha ama ni lazima tena nichinje mwaka huu? Mtu mwenye uwezo ni lazima naye achinje ama hana ulazima? Akitaka atachinja, asipotaka mimi safari sichinji na uwezo ninao. Na kama mtu anajiweza zaidi anaweza akachinja yeye akasema na mimi acha nimpatie mwenzangu ambaye hana uwezo achinje. Je, swala kama hili, masala ya kuchinja imepewa umuhimu gani katika sheria?
Tunapozungumzia swala la kuchinja, hii idi yenyewe hii inaitwa kwamba ni Eid al-Adha, ni idi ya kuchinja, ni idi ya kuchinja, na tumefundishwa kuchinja ndani ya nini?
Al-Adha.
Ndani ya idi hili mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hakuna ibada ambayo inapendeza zaidi siku ya Idi kama ibada ya kuchinja.
Sawa sawa.
Oho.
Ibada zote utakazozifanya, lakini inayopendeza zaidi ni hii ibada ya kuchinja.
Siku ya Eid ni ya kuchinja.
Wow.
Kwa hiyo hii ni ibada tu, na wanawachuoni namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja, kwa sababu wameifasiri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba fasalli li rabbika wanhar, kwamba ni kuchinja kipindi hichi.
One. Okay.
Sasa hii ni amri, na asl amri wanasema yaqtadhi alwujub, inahukumu wajibu. Na ndio maana kuna baadhi wanachuoni wanaona kwamba kila mtu mwenye uwezo analazimika kufanya nini ndani ya kipindi hichi, analazimika kuchinja.
As.
Wako wanachuoni wanaona hivyo, na baadhi wanachuoni wanaona kwamba ni sunna iliyotiliwa nguvu. Kwa hiyo tunaposema kwa ima ipo katika kujiri kwamba ni sunna iliyotiliwa au inafikia hatua ya kwamba ni nini, ni wajibu.
Ni wajibu.
Hizi ndio kauli za kifikhi kuhusiana na nini, na hukumu ya kufanya nini, ya kuchinja.
Maanake tukazingatia maneno haya ya ule upande wa kwanza kuwa ni wajibu nikiwa na uwezo, nisipochinja naandikiwa madhambi.
Unaingia katika madhambi.
Ala.
Subhanallah.
Katika hii ya pili, kauli ya pili kwamba pamoja na kwamba sitoandikiwa madhambi, lakini naonyesha kwamba mimi nimepuuza jambo ambalo ni muhimu mno
Du.
Okay, subhanallah.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu aanze fikiria kuwa amepuuza.
Sasa ni vitu sana. Isipokuwa hapa vile vile nizungumzie, tunapozungumzia uwezo, sio uwezo ule wa kutoa zaka.
Ni uwezo upi sasa?
Aha, ni uwezo upi?
Kwa sababu asije kaondoka hapa, sababu sisi leo hii
Mimi
Mimi sina uwezo.
mazingira tulionao tunaishi nao kwenye Idi hii, kila mmoja anasubiri aletewe nyama.
Ndiyo, msaada.
kabisa.
Mpaka leo hii imekuwa kwenye misikiti ikiletwa ile nyama iliyofungwa na nini kutoka Maka, vita vina hii, kila mtu anatakiwa ajitahidi achinje.
Ndiyo tunapiga.
Fadhila za kuchinja ni kubwa mno, bali zimekuja baadhi ya athari zikionyesha kwamba mtu unapomchinja mnyama ule, unapomchinja mnyama, kila unyoya ule mnyama unaandikiwa hasana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Si damu.
So, kila unyoya wa mnyama, angalia mnyama ana manyoya mangapi?
Huu ni mlango mzuri huu.
Halafu sasa mtu aache tu hivi, huyu ni mtu wa namna gani?
Ikiwa sisi tunajali bando
La simu la megabyte.
la megabyte, tunajali. Mtu akiambiwa kuna mtandao umeongeza megabyte moja, wote wanahamia kwenye
Nakimbilia huko sote.
Kweli kweli.
watu. Leo hii hatujali jamani, tuelewe kwamba siku ya Kiyama mtu atatamani kupata hasana moja kutoka kwa baba yake mzazi, mama yake mzazi, mtoto wake, na mtoto atamkimbia.
Du.
Yawma yafiru almar'u min akhihi.
Subhanallah.
We baba
Wewe sasa unaacha mlango huu. Kwa hiyo tunapozungumzia uwezo tunaozungumzia usije ukadhaniwa kwamba ni uwezo kwa sababu mtu ukinania hapa ukitaja uwezo mtu anaanza kuangalia tangazo lile lililotokeza pale.
wa kitoto kitoto.
Watu wa namna ile ndio wanaweza kufanya nini? Ndio wa kufanya nini? Wa kuchinja. Sisi wengine hapana. Hapana. Uwezo unaokusudiwa ni mtu kuweza kupata mahitaji yake ya lazima siku ile ya Idi, usiku wake na mchana wake, lakini vile vile na zile siku tatu za ayamu tashrik.
Aha. Tashri.
Ukishakuwa na uwezo wa kupata mahitaji yako ya lazima, ukawa na ziada, wewe unatakikana uchinje.
Ele.
Subhanallah. Manake kwa staili hiyo watu ni wengi ambao wanatakiwa.
Ni wengi sana.
Wanaotakiwa kuchinja ni wengi mno
Ni wengi
Ni wengi.
kuliko ambao sisi tunafanya tunadhani.
sana.
Ilikuwa kwa kweli hali kama hizi, yani maskini iwe ni ipelekwe wapi?
Nyama ijae mpaka watu haijulikani ipelekwe wapi. Kabisa kabisa.
Lakini leo hii kama vile vile kwenye zakatul fitri ni hiyo sababu tunaipata leo hii kwamba mtu hajui, ni kila mmoja anasubiria apewe.
Kila mtu asubiria bahasha, leo safari kila mtu asubiria nyama.
Wakati mtu anatakikana kwamba atumie fursa hiyo kujiongezea fadhila, yeye anakufunga mikono kama vile tayari yeye ameshabashiriwa pepo.
Kuelezea.
Wallahu almusta'an. Kwa hiyo huu ndio uwezo unaokusudiwa, ni uwezo wa mahitajio ya lazima kwa siku hizi nne.
Subhanallah.
Ukishakuwa katika hali za namna hiyo, basi wewe unawajibikiwa na kuchinja madamu una ziada.
Sawa sawa Sheikh, nije tuje hapo hapo katika masala ya kuchinja. Baada ya mtu kuchinja, je, kuna utaratibu wote wa ugawaji wa nyama mathalan, ama nyama ni ya familia yangu peke yangu ama ni vipi?
Exactly.
Yani baada ya mtu kuchinja, yani sheria imeamua vipi, imetuelekeza vipi kabisa?
Nikiamua kuiweka nyumbani ndani ya friji.
Uchukue basi na chinja niweke nyumbani nile siniidi nikufurahi.
Mfano unasema
Na tunapozungumza shekhe zangu, Uislamu ni dini ya kijamii.
Allahu akbar.
Uislamu ni dini ya kijamii. Na ndio maana wewe unatakiwa siku zote unaangalie, usijiangalie wewe tu. Mwangalie mtu wako wa karibu, mwangalie jirani yako, mwangalie maskini, mwangalie fakiri.
Aha.
Wote hawa ni watu ambao wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa waangalie.
Hata kama si Waislamu. Hata kama si Waislamu.
Hata kama sio Waislamu kwenye maeneo yao, isipokuwa kuna maeneo ambayo yanawahusu hasa nini Waislamu.
Waislamu.
طيب.
Sasa tunapozungumzia kwamba nyama hii nimeshachinja, wanawachuoni kwa namna ambayo kwamba walikuwa wakifanya wema watangulia, wanapendekeza kwamba igawanywe katika mafungu matatu.
طيب.
Nyama inayochinjwa ukisha kuchinja uigawanye katika mafungu mangapi?
Matatu.
Matatu.
Matatu. Fungu moja kula wewe mwenyewe na familia yako.
طيب.
Fungu la pili, wewe utakuwa una marafiki, una ndugu, na pengine una jirani.
Ndiyo.
Hata kama hawa watu wana kipato na nini, hata kama ana kipato, ndugu, rafiki na majirani, wape kidogo
Hata kama wana kipato. Mara nyingi sisi tunaangalia yule ambaye ana kipato tunamwacha.
kipato. Hapa hii tunasema ni wewe unatakikana kwamba uwe na mahusiano, mahaba.
Kuzidisha ile mahaba, mahusiano ndio.
Ndio.
Halafu fungu la tatu sasa ndio kwa ajili ya hawa watu wa hali maalum ambao ni maskini na mafakiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unaonekana kwamba na hii inaonyesha kwamba Uislamu kwamba unapoishi wewe usiishi kama wewe unaishi tu.
Wewe binafsi
La la, leo hii mashallah ulimwengu umepiga watu, mtu anajijengea nyumba, anajifungia na mageti na
na naweka mpaka na electrified fence.
anaingiza gari, anatoka na gari.
Natoka basi.
Kwa kweli ni mazingira ambayo hatusemi kwamba watu wasijenge, tueleweke, watu wajenge na waweke mageti, lakini kila mtu anaweka mageti, lakini ajue kwamba ana majirani na upeo majirani.
Mwingine hata jirani wake hawajui kabisa.
Mwingine anakuwa anaishi sehemu hajui, na ndio maana ifika mahala ambapo kwamba unakuta jirani yako yeye siku zote anakuambia dua mbaya, Wewe unatoka anaomba nini?
Kabisa.
Anaomba dua mbaya.
Na mara nyingi ni tabia za watu wanaokuwa na uwezo, wanaishi maeneo ambayo watu wana uwezo wa chini kuwazidia.
Mkubwa.
Na matatizo
Mpaka watoto wao wanasema watu wangu wasizoee hata kidogo hawa majirani, watafunza tabia mbaya.
ni tatizo ambalo kwamba lina. Sasa kwa hiyo hawa yote maeneo yote haya yanapaswa kwamba kufanya nini? Kuangalia. Muangalie na
Hapo hapo umesema tuigawanye mara tatu. Inawezekana mimi nikawa napenda mguu wa mbuzi kwa mfano, si nimechinja mbuzi, nikachukua miguu yangu nikaweka kando, vimbavumbavu vile ndo ambavyo nitawapatia ama nitagawanya.
Nama kichwa.
Je, kuna tumeambiwa tugawanye kisawasawa ama ni vipi? Na je, katika ugawaji, je, naweza kusema mathalan matumbo, vitu vya ndani vile ambavyo mara nyingi watu unavipeana, wewe ubaki na si tunagawanya mara tatu.
Simpi mtu. Sababu watu hawavipendi mara nyingi.
Kwa hivyo yale mazuri mazuri ya yule mnyama unayachukua wewe, alafu yanabaki yale mambo mengine ndo unawapatia.
Nabaki nayo.
Swala hili ni vipi Sheikh, ama kuna utaratibu upi?
Nina haki ya kufanya hivyo?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake, lan tanalu albirra
Hatta
We.
hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
tunfiqu ma
Mtu ambaye anatafuta wema, atafuta wema, hatafuti kile ambacho kwamba nini hana haja nacho ndio anachokitoa.
Haikuachwa.
Hata huwa anakitoa kile ambacho anafanya nini, anachokipenda.
Anakipenda.
Masahaba ridwanullahi alayhi, ilipoteremka aya hii, mtu alikuwa anaangalia shamba zuri analolimiliki, anaenda kulitoa nini?
Wakfu.
Kulitoa wakfu.
Subhanallah.
Astaghfirullah.
Sasa sisi tusije tukawa tena huko mtu anafanya nini, unampa mtu kitu ambacho kwamba lao unapewa wewe unakikimbia.
Unakimbia.
Mfano Sheikh, mimi niko mpenda matumbo, mimi mfano, mimi niko mpenda matumbo. Mimi nyama zingine sizipendi, lakini napendaga yale matumbo.
Na na
Lakini Bakari mfano hapendagi matumbo yeye.
na
Lakini napenda nipate thawabu zile za nipane kitu ambacho mimi ninachokipenda.
na
Nikimpatia Bakari nyama ya kawaida, mimi ni jambo la kawaida nitampa.
na
Lakini matumbo yangu siwezi kumpa. Lakini sasa mimi sasa kwa ule kwa kumcha Mwenyezi Mungu nasema acha nikatia Bakari kidogo katika matumbo mimi nampatia.
tunasema kwamba kuna vitu ambavyo kwamba kikawaida hutokezea kwamba baadhi ya watu wakavipenda, lakini watu wengi hawafanyi nini? Hawavipendi.
Hawavitaki.
Sawa sawa, na muda unakwenda ndugu.
Si bora kwa watu. Kwa hiyo ni vitu vivyo vya kuangalia. Ikawa kwamba unajua kwamba mimi mpenzi wa matumbo, lakini
Watu wengi wanapenda matumbo.
Wanapenda mnofu.
sana kidogo
Watu wengi wanapenda matumbo, watu wengi wanapenda nadhani tumeelewana katika hilo.
Dai dai. Ndio.
watu wengi unakuja kukuta kwamba watu wengi hawapendi matumbo. Kikawaida ni hivyo,
Kabisa.
Ndio, ndio.
utabu yake hakuna ni ukitokea wanapenda ni wachache. Kwa hiyo katika hali ya kama hiyo, kasema kwamba bwana, kwa sababu ni mpenzi wa matumbo na hii nyama kikawaida watu huwa wanapenda sana, ukachukua matumbo yako ukabakia nayo ile nyama, hakuna tatizo.
Kabisa.
Lakini sasa usichukue hichi ambacho kwamba unajua kwamba watu wengi hawafanyi nini, hakipendi, ndio unatoa.
Penda. Huku tumebakishwa na dakika 2 kumalizia kipindi. Swala la maini. Je, kuna ni sunna ama sio sunna?
Da, da, da.
Yaani mtu akichinja sijui unaambiwa ale maini kwanza. Kuna mambo kama hivi mwenye je, hii ni sunna, ni dini ama ni tamaduni?
Yule mwenye mbuzi. Ama ni utamaduni wetu tu wa huku.
Kuna kitu kimoja ambacho kwamba muda wetu sasa tunapozungumzia kuchinja, inatakikana siku ya Idi hii mtu anatakikana kwamba Idi al-Adha iswaliwe mapema zaidi ili
Kabisa ni kweli.
Ndio.
mtu aweze kupata nafasi ya kwenda kufanya kuchinja,
Ya kuchinja.
Chinja
na inasuniwa kwamba mtu asile kitu ili aje ale kutokana na
ndio.
Baada ya
nini kichinja chake.
Na kichinjo chake.
Sasa vitu ambavyo kwamba ni vyepesi kuiva haraka ni hivi maini.
Ni mai aha.
Kwa hiyo mtu ana huku huku haraka haraka unatoa bwana nichemshieni huko nipate kufungua kinywa, huku bado unasafisha nini, unachuna sehemu nyingine unagawanya.
Sehemu nyingine.
Sasa ndio mara nyingi sana watu wanafanya nini kwamba hutumika kwamba ni cha mwanzo, kwa sababu kina uwepesi wa kufanya nini, wa kuiva na watu kuweza
Wako hivyo haraka.
Hakuna asli kwa haina fungamano na dini kuwa ni sunna kuanza na maini ama
kukitumia. Ni sunna kuanza kula katika kichinjwa. Sasa sehemu gani utakao kula?
Uende uanze kuchoma sasa mpaja.
Isipokuwa sasa ukisema kwamba mpaka mbavu hivi inaweza ikafika sana, lakini hili ni haraka sana na figo nini haraka sana, hivyo unaweza kufanya nini? Ndio maana imekuwa na urahisi
Ukamaliza.
Ndio, ndio, ndio.
huo mkubwa.
Sasa naomba nikupatie nafasi bana, umpatie kama kuna swali lingine tumalize kipindi.
Inaeleweka. Mimi nadhani maswali yangu yameisha. Nadhani tungemaliza tu.
Basi atupe nasaha kwa watazamaji kwa masiku haya Sheikh, ili tumalize.
Ndugu watazamaji na Na pamoja na nafsi yangu kwanza, nahusia kwa ujumla na kuhusia nafsi yangu kwamba tupo katika kipindi cha Idi, tufurahi, tufurahi, lakini ninachosisitiza kwamba tufurahi ndani ya nini? Ndani ya mipaka. Na hapa nitilie mkazo hasa kwa akina mama, wanawake. Kwenye kipindi hichi ni kipindi ambacho kufurahi kwao kunapelekea wakati mwingine mwanamke asivae stara, asivae stara
Sawa sawa.
Mara nyingi.
au avae nguo ambazo amevaa huku zinaonesha maungo yake. Vyote hivi ni vitu ambavyo havitakikani, hata kama ni siku ya furaha.
Hata kama ni siku ya furaha.
Pamoja na kwamba ni siku ya furaha, lakini bado tuvae mavazi yaliyofanya nini?
Sawa sawa Sheikh.
Mavazi ya heshima, mavazi ambayo yanatufanya nini? Yanastiri. Kwa hiyo
Hata kama atadhani kuwa dini inamfinya. Hata kama atadhania kuwa dini inamfinya.
hata ikuwa kama anadhania kwamba inamfinya, atie wasiwasi kwenye imani yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, akaisadikisha hii imani kidhati,
Wattaqa bil husna.
Sawa sawa.
basi huyu fasanuyasiruhu lilyusra, atamrahisishia uwepesi.
Oh.
Uwepesi huu, uwepesi wa dini, dini yote itakuwa ni nyepesi.
Ndio.
Okay. Sawa sawa.
Lakini wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra.
Wastaghna bil husna lil usra.
Ndio leo unamuona kwamba mtu unakuta kwamba ukija ukiangalia kwa kina, madhambi yote ni matatizo kwa mtu. Kila aina ya dhambi ni tatizo kwa mtu, lakini kwa sababu ameshaanza kukadhibisha, anafanyiwa wepesi hata hilo jambo ambalo unaambiwa kwamba mlevi anakunywa pombe huku ana nini?
Ndio.
Anaumia kabisa, anachomeka.
Hivi shekhi wangu, ingelikuwa kwamba mtu ukienda kusali ukirudi unasepesu, kuna mtu angekwenda kusali?
Sizani.
Hakuna.
Lakini mtu anatoa akili zake, anafika mahali anafanya mambo ya ajabu.
Ya upumbavu kabisa.
Inafika mahali unaambiwa kwamba mtu kiongozi mmoja, tunasimuliwa kiongozi mmoja anatoka mkoa mmoja kwenye bunge anakwenda mkoa mwingine, mpaka anafika nyumbani kwake kesha jikojolea mwili mzima kwa sababu ya ulevi.
Do do do. Ndio.
Sasa ni vitu, lakini yote anaona kwamba mtu nini mepesi, kwa sababu alishaanza kukadhibisha nini sehemu ya dini. So, kwa hiyo ukiona kwamba wewe kujistiri kuna uzito kwa kweli, uelewe kwamba kuna tatizo kwenye nini, kwenye imani yako.
Sawa sawa Sheikh.
Kwa jiweke vizuri.
Sawa sawa.
Lolote lile la dini, ikiwa kwamba ni la dini, limethibiti hilo ni la dini, ukaliona kwamba lina uzito, basi anza kujiwekea hesabu kwamba wapi nimekosea, ili niweke sawa, Uislamu wangu uwe mwepesi kwangu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tushereheke vizuri,
Okay, Sheikh.
Amin,
na
Amin, amin.
amin.
atuwezeshe ajalie Idi yetu iwe Idi iliyokuwa njema kabisa, na ajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa tupo katika Idi na Idi nyingi zinazokuja,
Amin.
Amin inshallah.
na ajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Idi zinazokuja, na umma wa Kiislamu uwe katika mshikamano wenye nguvu, na
Amin, amin.
Amin.
umma wa Kiislamu ukiwa na uongozi mmoja uliokuwa bora na imara. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Ma'a salam. Tushaombewa dua bana.